Sasa leo nimekuja kuwapa salamu nyinyi ambao mnaulinga, mnajiona wazuri. Una uzuri gani? Una uzuri gani? Unakaa kibarazani unamsema mwenzako, "Oh, mimi mzuri kushinda mami." Mkorogo unatumia ni mkorogo wa mua wa shilingi 2500. Unajiona mzuri. Uso umekufubaa mtoto wa kike utafikiri saa 12 alfajiri. Chunusi zimekujaa utafikiri mtu mwenye miaka 14 hivi na unaanza kubalee. Wewe jione mzuri, utakuja kupotea. Shuba miti wewe, makinika nuna. Unanunia mimi? Nenda kamnunie bwana wako anakuisha kila siku mlenda. Pumbavu wewe. Shida sio kupata bwana, je, anakuhudumia? Unaweza kupata bwana deni la shilingi 2500 la Mungu unalipa bukubuku unacheza upato. Eh? Alafu nasema, "Oh, mimi na bwana ananihudumia." Anakuhudumia wapi? Anakuhudumia wapi? Unaweza ukapata bwana viatu vya tausi una yaani wewe mwanamke mbona yaani unatia aibu wanawake wenzako? Eti mimi nina bwana anataka kukuoa. Kukuoa atakuoa. Je, atakuhudumia? Alafu unakaa chini unajiita malaya. Malaya unatumia chupi nyeusi. Wewe malaya mwanamke mjane. Unajifanya malaya. Malaya smartphone una, pakukaa una, malaya pakula una. Wewe malaya mwanafunzi.
Oh no.
Naambia kabisa nyi wanawake. Malaya steli 11 zote umalizi. Ndio kwanza steli moja. Leo nataka niwaambie. Nataka niwaambie kabisa hapa mjini, tafuta hela kwa akili. Siwezi kukaa chini kulia mapenzi, oh, si Juma, mimi nakupenda. Kani kama baba yako? Mbona babako mzazi mlilii hivyo kwamba oh, mimi nakupenda hivi na hivi, labda oh, nyoko nyie. Pumbavu, makniha nyie.
Binti huyo maisha yake yanakuwa rehani. Cha kwanza, binti huyo anajiuza. Cha pili, binti huyo ndio mdangaji wa kutosha. Binti huyo haitoshi, anawadanganya wazazi wake kuwa anatoka nyumbani anaenda kazini, lakini kumbe si kweli. Haya maisha unatarajia atafika wapi? Ndugu zangu, napenda kuambia ukweli. Kwenye maisha ukitaka kutengeneza kitu kizuri, lazima upambane nacho ili uweze kutengeneza kitu katika mstari ulionyoka. Ndugu yangu, napenda kukuambia hata wewe kameraman unanishuti mimi, maisha si kama ni kama karatasi unaweza kuiloweka afu kilitoa limelowana. Hapana, maisha ni sokondiko. Ndio maana tunasema mtu anayeitwa Kilalangavye ni mwanamke ambaye yani maisha yake ni rehani, hana pa kuingia, hana pa kutokea. Yeye akiamka asubuhi baa, akiamka asubuhi gesti, akiamka asubuhi kujiuza. Yani kiufupi hana sehemu ya kuelekea. Na waombeni madada zangu, tuache mambo ya uasherati yasiyoeleweka, tufanye misingi ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Haya mambo mengine ya duniani tuyaache kama yalivyo.